The STORY_TELLER with Mr. T. Mbele ya yote nitoe salamu. Habari yako dada Natacha. Siku ya leo nimeona nizungumze na wewe kupitia kipindi changu cha The STORY_TELLER ili niweze kukushauri na pia nitangulize samani, ila siku zote ukweli unajenga. Dada Natacha, kweli wewe ni mpambanaji sana na mwenye kujituma, ila kumbuka kitu, watu wanaokuzunguka wanaweza kukuharibia au kukujengea. Natacha, siku zote nikiingia Facebook naona la namba, la mnato, mara la maji, mara la mwembe na majina mengi kibao ambayo limeanza na la, huku ukijichukulia umaarufu. Ila nataka kukushauri, narudi kusema wewe ni mpambanaji, ila muda mwingine tumia fikra zako kukuza kipaji chako, maana ulipotoka na ndoto yako unapajua wewe, na wengi wanaokushauri leo na wanaokuzunguka leo walikuja baada ya mafanikio yako. Inawezekana kweli kuna mambo yaliyotokea na ukiangalia nyuma unajisikia kujilaumu sana. Yaani unatamani hata wakati ungerudishwa nyuma ili ubadilishe maamuzi yako ambayo uliyafanya. Ushauri mzuri katika hali hii ni ule ambao aliwahi kuutoa aliyekuwa mwandishi nguli nchini Uingereza pale aliposema, "You can't go back and change the beginning, but you can start where you are and change the ending." Yaani, huwezi kurudi nyuma ukabadilisha mwanzo, bali unaweza ukaanzia ulipo sasa na kubadilisha mwisho wako. Badala ya kuendelea kujilaumu kwa yale uliyokosea, badala ya kuendelea kutamani siku zingerudi nyuma ili urekebishe makosa yako, amua kujiuliza, naweza kufanya nini leo ili kesho yangu iwe bora kuliko jana yangu? Kumbuka, hakuna mtu aliyewahi kubadilisha maisha yake kwa kuendelea kujilaumu na kujihukumu. Wote huwa tunakosea katika maisha yetu. Kinachotutofautisha ni kile unachofanya baada ya kukosea. Usikubali kosa moja la jana lisababishe upoteze baraka nyingi zinazokusubiria mbeleni. Sister Natacha, kuna watu wanakushauri kweli, lakini unawachukia kwa sababu ya wale wanaokuzunguka. Una uwezo wa kuiwakilisha nchi hii, sio tu East Africa, lakini dunia nzima. Simama kama Natacha, lakini sio kama la namba la bamba. Natacha, ni Mr. Tambwe. Nimeamua kutoa ushauri wangu siku ya leo. Asante. The good thing come to reason.